Geoffrey, zungumza na wanahabari.
Asante. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumesafiri salama kutoka Arusha mpaka kufika Dar es Salaam. Na so far wote tuko salama na tumeendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya Yanga. Wachezaji wote tuko na morali. Tuko na morali kwa maana tunaamini kila mechi iliyo mbele yetu ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo mazuri. Hivyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga.
Shukrani Geoffrey. Nakaribisha maswali kwa Geoffrey. Naam, Geoffrey, mko nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi mkiwa na alama 22. Young Africa wako nafasi ya kwanza. Mnafikiri kama wachezaji mnazungumza nini ambacho cha kuweza kuwa motivate kutoka chini kwenda juu zaidi?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunaona kila mechi inatuhitaji tuweze kupata matokeo ambayo ni mazuri ya kututoa katika nafasi tuliyokuwepo na kuweza kutusogeza nafasi ambayo itakuwa nzuri na kuifanya timu iweze kusalia ligi kuu ikiwa katika mazingira salama. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itakuwa miongoni mwa mechi ambazo zinatuhitaji tuweze kupata matokeo mazuri ili kuweza kututoa sehemu tuliyokuwepo. Kwa hiyo itaenda kuwa mechi nzuri ambayo inatuhitaji tuende kupata matokeo mazuri.
Kwema, kama wachezaji mkinukuu alichozungumza mwalimu kwamba mna morali ya hali ya juu kuelekea katika mchezo wa kesho, nini kinawasukuma zaidi mwe mna ari kama hiyo kuelekea katika mchezo na mkimtazama mpinzani kama Young Africans?
Cha kwanza kinachotupush zaidi ni kwamba mazingira tuliyokuwepo, nafasi tuliyokuwepo kwenye table sio nzuri, kwa hiyo inatulazimu tuendelee kupambana kwa ajili ya kuitoa timu katika mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo tuna morali kwenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ili tutoke katika nafasi tuliyokuwepo, tukipata matokeo mazuri ya pointi 3 yanatusogeza sehemu nzuri.
Mara nyingi mkikutana na Yanga, Coastal Union na Yanga, ukiangalia mechi nyingi zilizoko nyuma huwa inakuwa ni tough game. Labda kwa nyinyi hapo kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, kwamba mechi ya kesho aidha tutarajie ni mechi ambayo mtaenda kupishana na Yanga kwa ajili ya kupata ushindi kwa 100% au ni mechi ambayo itakuwa ya yani tutegemee kwamba kuona mchezo namna gani siku ya kesho kama nyinyi wachezaji.
Cha kwanza mechi inaenda kuwa ngumu kwa sababu tunaenda kucheza mechi ambayo na timu kubwa ambayo na yenyewe inahitaji pointi 3. Inaenda kuwa mchezo ambao utakuwa mgumu so far kwa sababu kila mtu anahitaji kuweza kupata matokeo mazuri. Yanga anahitaji kupata matokeo mazuri, pia Coastal Union anahitaji kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo unaenda kuwa mchezo ambao ni wa upinzani, mchezo ambao kila mtu anaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Swali la mwisho.
Manyasi, naitwa Alhaji Zuberi natokea Ayoma TV. Habari njema kwa Wanatanga ni kwamba timu sasa inafunga magoli. Wastani wa mechi mbili timu imefunga magoli 4 kama sikosei. Bahati mbaya ni kwamba timu nayo inaruhusu magoli. Goli moja dhidi ya Singida, matatu dhidi ya Fountain. Wasiwasi unakuwa hapo kuelekea kwenye mechi dhidi ya timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kwa msimu huu. Mmejiandaaje timu nzima kuhakikisha kwamba mnakwenda kuilinda safu ya ulinzi ya Mangush, kama si pointi 3 basi pointi 1 ipatikane kesho?
Cha kwanza nafasi hii imepatikana kwa mwalimu kuweza kutoa masahihisho ya mechi kadhaa ambazo zilishapita. Always watu watafunga kutokana na kufanya makosa. Kwa naamini mwalimu amejaribu kutuelekeza namna ya kupunguza makosa. Unajua kupunguza makosa ndio sehemu ya ulinzi pia. Kwa naamini kutokana na mwalimu namna alivyotuelekeza, basi tutaenda kuona mechi itakuwaje, kwa sababu tushajiandaa na makosa yale mwalimu ambaye ameyaona ameshafanyia masahihisho. Kwa naamini tutaenda kujua namna gani ya kuweza kupata matokeo mazuri au namna ya kufanya ulinzi ili tuweze kupoteza hiyo mechi.
Geoffrey, sasa zungumza na mashabiki wa Wanamangush ukiwaalika uwanjani.
Mashabiki yetu wa Coastal Union waendelee kuja kwa wingi, waendelee kuja kutusapoti kwa sababu bado haijaisha. Na sisi kama vijana wao tunaendelea kupambana na kuendelea kuipambania nembo ya Coastal Union. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kutusapoti, na ambao wako mbali waendelee kutuombea vile vile. Tutaendelea kupambana mpaka mwisho.